Anaitwa Dula wa Michano on the way from Tanga, Tanzania. Habari yako ya jamaa?
Kama kawa.
Mzima?
Mzima, niko poa kama kawa.
Mambo yanaenda? Uko freshi? Mbona kama umepoa hivi?
Ramadhani, si unajua niko ndani ya swam.
Ah, uko ndani ya Saum, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Oh yeah.
Vipi harakati zako za muziki zinaendaje?
Harakati zinakwenda kama kawaida, lakini kuna mipango fulani fulani ambayo inatengenezwa, so ndo inanifanya kwanza nikae nitengeneze draft ya kazi. Ukumbuke kwamba kipindi hicho ambacho unakizungumzia Mnyamwezi, nilikuwa niko kwenye lebo ya Tongwe Records. Kazi yangu ya kwanza Tongwe na Barnaba. Nikafanya tena na Nico Lazo, nikaachia kazi na Sele wa Michano. Kwa hiyo kuna vitu tu hivyo vimetokea tokea, vimeleta misunderstanding kidogo, nadhani unaelewa nikiongea hivyo. Kwa hiyo tumesimama kwa muda, lakini sio kwamba tumeacha, ila kuna mambo tunayafanya na ngoma bado zinatengenezwa, ila kuachia ndo programu.
Brother yako Sele wa Michano kwamba kuna kipindi mlizinguana kwa sababu ya mwanamke. Je, ni kweli au sio kweli?
Ah, hizi taarifa bwana, niachie mimi na Sele, sitaki kuzijibia.
Ah, kwa nini bwana? Kwa sababu imekuwa ni gumzo karibia mitaa mingi ya Tanga kwamba Dula wa Michano na Sele wa Michano wameacha kuwa kitu kimoja kwa sababu ya mwanamke. Sasa ni vizuri watu waweze kujua kama ni kweli au sio kweli.
Unajua kuna baadhi ya vitu unaweza ukavizungumzia. Sele mimi ni ndugu yangu au vipi? Haya ni mambo kama yana ufamilia fulani, sipendagi kuyaweka wazi kwenye jamii.
Okay. Na hawa watu ambao wanasema kwamba mziki wa Tanga ni mgumu sana kufikia mahali wasanii kuondoka Tanga na kwenda kuishi Dar es Salaam, wewe unawachukuliaje watu hao?
Mziki wa Tanga sio mgumu sana, ila kuondoka Tanga kwenda kuishi Dar es Salaam mimi nawaona wako sahihi sana, kwa sababu unajua Tanga bado iko loose sana, yani mambo mengi hayaendi. Naweza kusema sisi wenyewe wasanii, labda maproducer, media bado hazijakubali kuwa kitu kimoja kufanya jambo. Dula wa Michano uweze kumfananisha na wasanii wengine. Labda nikueleweshe, Dula wa Michano ni msanii ambaye yuko tofauti kidogo. Ni msanii ambaye anafanya kazi nyingine alafu anafanya kazi ya mziki. Kwa hiyo Dula wa Michano hategemei mziki, anategemea vitu viwili. Kwa hiyo mziki uko kwenye asilimia 50 na maisha mengine asilimia 50. Kwa hiyo ukiniona niko kimya, ujue kuna mambo yamenifanya nikae kimya. Na tunaufanya ila bado tu hatujaamua kuachia, ila tukiachia patatetemeka hapa, nadhani unaelewa.
Anajua ya. Na kuna tetesi nyingi ambazo zilizagaa pia kuhusiana na albamu yako. Tumesikia kwamba umeshakamilisha album na ulikuwa ukafanya video Nairobi pamoja na South Africa, Johannesburg. Hizi taarifa ni za kweli ama ni za uongo?
Habari za kwenda Johannesburg, hizi taarifa bado hazija kuwa official, lakini habari za kwenda Nairobi zilikuwa ziko wazi tu, na albamu imekamilika kwa studio tofauti tofauti, sio studio moja. Mimi niko Tongwe, lakini Tongwe sasa hivi imesimama, haitoi kazi, na kama zinatoka kupitia studio nyingine.
Umeizungumzia Tongwe Records ambapo ndio ngoma nyingi hizi zinatoka hapo, hususan za msanii Roma kutoka Tanga. Je, kuna ushirikiano gani kati ya wewe na Roma Mkatoliki?
Hakuna ushirikiano wote mkubwa, ila tuko kama wasanii tu.
Kwa nini msiwe na ushirikiano ikiwa nyinyi yote mmetokea Tanga na nyinyi yote ni familia moja? Tatizo ni nini?
Inawezekana kila mtu yuko busy na mambo yake, umeelewa?
Hakuna beef line yoyote.
Hakuna beef. Mimi na Roma ni mtu na brother yake au ni mtu na mshikaji wake wa karibu. Roma mimi ndo alioniunganisha Tongwe, ndo alionipeleka Tongwe, alionielewesha kwenda Tongwe.
Na unafikiria nini kuhusu kufanya collab na Roma, au umesha kufanya collab na Roma, au unajipanga vipi kuhusiana na swala zima la collab wewe na Roma?
Nilishawahi kukaa naye Roma na nika invite kuhusu collab mimi na yeye, tukapanga sana, lakini haikufanikiwa kufanyika, maana mambo pia yalikuwa mengi sana.
Nini sababu ya kwamba haijafanikiwa? Ni kwa sababu ya hauko serious na mziki kutokana na shughuli zako ambazo unafanya, au Roma anakuletea ustaa sana?
Hapana, Roma hawezi kuleta star kwangu kwa sababu nilipo muinvite kwenye collab alikubali, na mimi tu ndo niliozingua kwa sababu nilikuwa na nyimbo nyingi, nilikuwa na watu wengi ambao nataka kufanya nao. Roma na Jose Mtambo niliwa invite kwamba nitafanya nao collab moja tu, lakini mimi mwenyewe ndo nilizingua, so Roma.
Unaweza ukatuambia Dula wa Michano ni mtu wa aina gani? Brother man, bitozi, gentleman, mfanyabiashara, mchapakazi, ni mtu wa aina gani Dula wa Michano?
Dula wa Michano ni mchapakazi, sio brother man, sio msela, ila ni gentleman.
Ukiwa kama gentleman uko ghetto na mtoto mzuri, yani nikizungumza mzuri, yule mwanamke ambaye wewe unampenda kwa sifa zote.
Ndio. Ndio.
Sasa anakuambia bwana Dula, mimi niache leo siko vizuri. Je, utaendelea kumsumbua umfanye au utamuonea huruma umwache?
Nitaendelea kutumia mbinu za kigentleman kwa sababu mimi mtoto wa kiume, umeelewa? Sitomuacha kwa hiyo siku. Umeelewa? Pale niko uwanjani, uwanja wa mpira kama Simba na Yanga. Umeelewa? Nitatumia mbinu zangu za kijanja kufanya jambo.
Inasemekana kwamba gentleman ni mwanaume ambaye anakuwa mstaarabu na anamsikia sana mwanamke kuliko kumfanya chochote. Sasa vipi gentleman wewe unataka kumfanya mwanamke?
Inawezekana mimi hisia zangu babu kuzizuia ni muziki.
Taarifa ambazo zimezagaa mtaani ni kwamba ukishakunywa pombe ukielewa sana unakuwa mkubwa sana. Hizi taarifa zina ukweli ama zina uongo?
Zina ukweli. Wewe unajua kama pombe zinashuka babu.
Ukiwa kama msanii pendwa kabisa wa muziki wa hip hop hapa Tanga, na naamini kabisa mashabiki wanakupenda sana. Je, upande wa wadada wanakuchukuliaje?
Wananichukulia poa. Wewe mwenyewe unaamini kwamba mimi ni handsome boy. Yaani hip hop ma handsome boy Tanga peke yangu. Umeelewa? Kwa wadada wengi wananipenda. Alafu ukumbuke mimi naweza ukanikuta club na enjoy tu na watoto wa kike. Lazima niongee ukweli, sitaki kuwaficha watu. Siko kwenye show lakini na enjoy na watoto wa kike. Kwa hiyo madada wananipenda, si watongoza alafu wananitongoza. Niko vizuri.
Ni changamoto gani ambazo zinakukuta ukiwa Tanga katika ufanyaji wako wa muziki pamoja na wasanii wengine wa Tanga ambazo zinawapelekea pia watu Tanga wapaone kwamba sio sehemu sahihi ya kufanya muziki?
Mimi naona Tanga bado sana kwa sababu kwanza studio za kufanya kazi bora pia bado. Ukizungumzia studio ni changamoto kubwa sana Tanga. Lakini unaweza ukakutana na studio kali, vifaa vizuri, producer ikawa ni changamoto. Tanga bado hata mapromota pia, yani wanawachukua watoto wa Tanga free free ovyo ovyo. Yani mtoto unamtoa kwake nyumbani anakuja kwenye show yako, umpi shilingi 10, anapanda kwenye show anafanya kuliko msanii wako mkali unaomleta, alafu umpi shilingi 10. Wasanii wenyewe wa Tanga pia wajielewi kwenye kuvaa. Msanii hawezi kujitengeneza kwenye kuvaa kwa sababu media inakutengeneza, lakini msanii unaanza kujitengeneza mwenyewe, media inakuja tu nyuma kukurekebisha. Kwa hiyo mimi naona Tanga bado sana tena sana, na itakuwa bado sana. Maproducer bado yani wanahitajika kwenda kusoma kidogo. Kuna watu naona kama wanaanza kujitahidi, wameanza kujielewa elewa, lakini mimi nitaanza kurekodi ngoma za Tanga na ziwe kali nizigharamie, nikiona kuna watu wako serious na kazi. Lakini Tanga bado sana, yani naongea ukweli, hata presenters wenyewe bado hawajajielewa, wanafanya tu kwa sababu sisi tuko nyumbani nini tupate tu 30,000 30 tunaolipwa, lakini mimi ndio maana wananiona na wadharau na nitazidi kuwadharau, sio? Nitaanza kusafiri kwenda zangu Dar kama kawaida, nafanya ngoma Dar narudi, kwa sababu najua watoto wa Dar wana hasira ya kutoka. Producer ana hasira ya kutoka, anajulikana, lakini anataka aonekane zaidi kupitia ngoma yako. Lakini Tanga hapa producer anawaza mademo, akifanya ngoma moja asifiwe, avimbe. Sasa
Pia kuna producer anaitwa yani JBJ Feelings, kitu kama hicho. Nasikia studio kwake mvua ikinyesha kuna vuja ndani. Hizi taarifa zina ukweli au ni za ubabaishaji?
Oh, JB anahitaji msaada kwa sababu nikikwambia hivyo, kwanza ni producer mzuri, anafanya kazi muda mrefu sana, anawatoa vijana vizuri, anaenda nao vizuri, umeelewa? Lakini mazingira yake bado ya studio sio mazuri. Nikizungumzia hivyo, kama mapromota ambao wako Tanga wanahitaji kuwa karibu sana na JB kwa sababu wakiwa na kazi zao wanamtafuta, mimi nawaona, lakini hawana mishemishe zile za kusema JB ngoja sisi tufanye kitu fulani hapo, umeelewa? Tufanye jambo fulani. JB sio mtu wa kutembea kwa miguu mani. JB ni mtu wa kutembea na gari, lakini sasa maisha kwake yamekuwa magumu kinoma noma. Alafu nikiona maproducer maisha yamekuwa magumu, mimi nawaonea huruma sana, ila sina cha kuwasaidia zaidi ya ushauri. Mimi nataka kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa ambassador sana. Kwanza nataka kufanya ngoma kali ambazo watu hawajawahi kusikia nimefanya ngoma kama hizo. Malengo yangu niwe msanii ambaye Tanga ninafanya historia fulani hivi, kama ulivyomsikia Roma hapo kati, kama unavyosikia na wasanii wengine ambao wamepotea potea. Nataka kuirudisha Tanga kimtindo fulani. Yeah.
Na tamasha hili kubwa kabisa la kihistoria la usiku wa mahodari 2019 kutoka WCB Wasafi wa Mbosso, wewe kama msanii wa Tanga wa hip hop unalipokeaje na unalichukuaje?
Naliona bonge moja la tamasha, kwa hiyo nimelichukulia ni kitu fulani amazing sana. Ili tamasha kwanza litafanyika pale Mkwakwani, patachafuka pale. Idi Pili. Kwa hiyo Mnyamwezi nitakuwepo pale, na hisi nitakuwa na mabouncer pale kati. Naweza nikamchukua mtu kama Dudu Baya hivi. Kwa hiyo najiamini kwa hilo. Namsubiri tu mnyama awalete wanyama, alafu nimewamalize pale kati.
Haina noma.
Ni saa.